Athari za mgomo tayari zimeanza kujitokeza. Maafa katika hospitali hii ya Coast General mjini Mombasa. Watatu wakapoteza maisha yao usiku wa kuamkia leo.
Nimejaribu kung'ang'ana wakati madaktari wamegoma ili niweze kumtoa hapa na ili niweze kumsafirisha akaweza kutibiwa Bere. Basi ikawa nivute nikuvute. Amefariki sai sai kwa ukosefu wa huduma.
Ni taswira inayojitokeza sehemu mbalimbali nchini. Na mtazamaji, kama unavyofahamu, ni siku ya pili baada ya mgomo wa wauguzi na madaktari kufanyika. Na hivyo basi, kama runinga ya Citizen tungependa kujua ni nini hasa kilichokuwa kikiendelea ndani ya hospitali hii. Tunapenyeza kamera zetu za siri na hapa tunakutana na mgonjwa huyu ambaye anasafirishwa kwa matibabu nje ya hospitali hii. Na kwa wale ambao hawajiwezi, watasalia kusubiri vita vya wahudumu wa afya na serikali visitishwe. Ila kuna wengine wanakiri kwamba kila kitu kiko shwari.
Hawajagoma?
Tukivuka milima na mabonde mjini Kakamega, hali si hali. Mgonjwa huyu alilazimika kupigwa na kibaridi kikali pindi tu madaktari waliposalimisha amri.
Wamenitupa hapa nje kwa gate na sina mtu wa kunisaidia. Nimeongea na watu wa pikipiki, wanasema sina balance ya kukaa, naweza anguka.
Na sasa hana pa kwenda, kwani tegemeo lake ni mamake ambaye kwa sasa ni mgonjwa wa akili. Si wakubwa pekee, hata maisha ya malaika hawa yamo hatarini katika hospitali hii ya Migori, kwani hakuna anayewashughulikia na lilosalia ni kilio tu kutoka kwa wazazi.
Sasa ni ngumu sana kama mimi binadamu nikiona watu wakienda, wengine wanakufa kwa njia wake.
Mjini Garissa hospitali hii imesalia mahame, kila mmoja akiondoka na mgonjwa wake. Lakini kwa mgonjwa huyu hana wa kumtegemea. Anaugua kisukari na kadri siku zinavyosonga ndivyo anavyodhoofika, kwani hana uwezo wa kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi. Taswira hii inaonekana hadi kaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya Narok.
O Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Muuguzi huyu akatafuta mbinu ya uponyaji.
Wewe ulikuwa upande wetu, shetani angekuwa akutumaliza.
Akaamua kuwaombea wagonjwa ambao hawajapata matibabu tangu mgomo uanze, kwani kutokana na imani yake hiyo ndiyo suluhisho pekee.
Amen.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.